Mtazamaji, habari ambayo imekuwa gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii inayomhusu mchezaji wa klabu ya Underline ya Bijo Wanalunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba Kibu Denis Prosper, Mwamba au jina lingine unaweza kumuita Mkandaji. Sasa nimetembelea katika ukurasa wa Kazumali Jemedari Saidi, amekuja na waraka mzito sana wa kumuhusu Kibu Denis Prosper, the voice of the voiceless. Jemedari Saidi Kazumali. Jemedari Saidi anasema kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Kibu Denis Prosper amekuwa akikacha kuongeza mkataba wake na Simba ambao unaisha mwishoni mwa msimu huu. Viongozi wa klabu ya Simba wamekuwa wakimbembeleza mchezaji huyo kuongeza mkataba kwa miezi 10 sasa bila mafanikio. Awali alisema amepata ofa ya kucheza nchini Norway. Alipotakiwa kuleta mawasiliano ya hiyo klabu, alitoa namba za mwakilishi ambao hawakuwa tayari kulifanyia jambo hilo kiofisi na klabu ikakataa kufanya mambo kienyeji. Hali inayoaminika kwamba hao watu wanajua baada ya msimu watampata bure na Simba haitopata kitu. Kibu inaonekana amechagua kutokuwa loyo kwa Simba Sports Club. Viongozi wakamuita na kukaa naye, akasema mahitaji yake ili aongeze mkataba. Klabu ikaridhia yote, lakini bado aliendelea kukwepa kusaini mkataba huo. Viongozi wakaandaa mkataba wakambananisha. Baada ya kukimbia kwa muda, akasema yuko tayari kusaini, ila lazima mwanasheria wake awepo. Mwanasheria wake akatafutwa, akaja akasema anataka na meneja wake aje, anaitwa Carlos, akatafutwa na akaja. Alipoambiwa weka saini yako, akasema hawezi kusaini bila kuwepo kwa kaka yake na Kibu Denis ambaye yupo kwao Kigoma. Mchezo ukalala, maana yake haikuwezekana kumpata kwa wakati huo. Sasa taarifa zinasema za uhakika ambazo tunazo hivi sasa kwamba Kibu Denis ana ofa ya mshahara wa milioni 12 kwa mkataba wa miaka miwili na pesa ya usajili ya shilingi milioni 300, yani milioni 150 ya mwaka wa kwanza na milioni 150 kwa mwaka wa pili kutoka klabu moja ya jiji la Dar es Salaam. Viongozi wa Simba baada ya kuiona ofa hiyo wakamuita kijana wao wakampa ofa nzuri zaidi, lakini kijana bado amegoma kuweka kidole gumba kwenye mkataba wa klabu iliyomweka kwenye anga za kimataifa baada ya kutoka Geita Gold akicheza Mbeya City kabla ya Simba Wanalunyasi hajamchukua na kumpa platform ya kimataifa na kumsaidia kupata pasipoti yake ya kwanza kama Mtanzania mwenye asili ya Kongo. Kwa hiyo mpaka hivi sasa bado ni bila bila Kibu Denis na wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo kubwa zaidi ambalo linaonekana ni Kibu Denis kugomea saini ya Simba ya mshahara ambao wao wanataka kumlipa. Ni moja ya timu ambayo imeweka mshahara mezani milioni 12 na fedha usajili ni shilingi milioni 300 fedha taslim za Kitanzania. Je, ni timu gani ambayo Kibu inamuhitaji? Ni Dar es Salaam Young African ama wao Kamikate, Azam FC ama KMC? Wote hao wapo hapa jijini Dar es Salaam. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Nyakyusa TZ Tanzania, a boy from TKY. Endelea kutazama channel hii ili kupata taarifa nzuri zaidi na mpya za michezo. Usisahau kusubscribe ili kupata notification ya taarifa zetu zote ambazo tunakudondoshea. Enjoy.